Hiyo ibada ya leo ni ya ustawi na maongezeko. Pointi namba 1, baraka za maongezeko. Unaweza kuandika baraka za maongezeko. Tutasoma kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 28. Mwanzo 1 mstari wa 28. Maandiko anasema ndiyo.
Mwanzo 1 mstari wa 28. Mungu akawabarikia.
Mungu akawabarikia.
Mungu akawaambia, zaeni,
Mungu akawaambia, akawabarikia, akasemaje?
zaeni.
Zaa katika jina la Yesu Kristo. Zaa katika jina la Yesu Kristo. Na katika kuzaa kupo kwingi, si ndio? Inaweza kuzaa kwenye biashara ulionayo, izae, imee, istawi. Kwa hiyo Mungu akamwambia nini? Zaeni. Kwa hiyo tuna oda kutoka kwa Mungu, tufanye nini? Tuzae. Kwa hiyo kuna jambo ambalo unaona halizaliki na tangaza ukazae sasa kwenye maeneo yako yote. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Ehe. Akasema
Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni, mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Akawaambia Yes, asante sana. Akawaambia, Mungu akawaambia. Kwa hiyo Mungu ametupa tamko, tukaambiwa zaeni. After anasema mkaongezeke. Mkafanya nini? Mkaongezeke. Na leo ibada yetu ni ya ustawi na maongezeko. Akasema mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Pokea maongezeko. Pokea maongezeko. Maongezeko haya yawe na utawala. Nenda ukatawale. Katawale. Mungu amekuumba kutawala. Mungu amekuumba utawale. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana ametuambia tuzae na tuongezeke. Pokea maongezeko zaidi. Unajua kuna kipindi unaweza kusema natamani nina maongezeko, mtu akawaza tu ya fedha. Sasa mimi nataka niongezeke kwenye pesa. Kumbe natakiwa uongezeke hata kiroho. Lazima ujiulize, kwa nini nilikuwa kipindi cha nyuma nilikuwa najitahidi hata kwenye kuomba, naomba vizuri. Kwa nini sasa siombi? Kwa nini sasa imekata ile maombi yamekata? Maandiko yanatuambia mkaongezeke. Ongezeka hata katika kiroho, ongezeka. Ongezeka kiroho. Sijui unanielewa? Pokea maongezeko ya kiroho. Pokea maongezeko ya kiroho. Pokea maongezeko ya kimwili. Pokea maongezeko ya kiuchumi. Pokea maongezeko kwenye maeneo yako yote. Pasiwe na namna yote ya kupungukiwa, bali maongezeko yaonekane kwako. Haleluya, haleluya. Pasiwe na namna ya mapungufu, bali uongezeke. Ongezeka katika jina la Yesu Kristo. Sema imekuwa kwangu. Sema nimepokea maongezeko. Amen.